Unajua kila kitu iko na sababu. Area hii ukatae upende, mimi ni MCA wako. Kwa nini mliniita? Si mliita sisi ndio tu, kwa sababu huyo ni chifu wetu, ukatae ni chifu wako.
Mulika hapa mami, mulika hapa niongee. Mulika hapa.
MCA, nataka hivi tukiongea huyo jamaa kwa hapa mbele ya kamera.
Tuache. Tuache kwetu.
Hii kampuni imefika mahali mpaka tunaona inatuangamiza sana. Mimi ni moja wa masecurity ambaye tulikuwa kwa hii kampuni, na juzi sisi wote tukasimamishwa tukiwa watu 10. Kwa hivyo ikawa hii kampuni anatuletea watu kutoka Western, kutoka Busia, na hali sisi bado tuko na watoto wetu ambao wamesoma. Sasa ndio maana tukalilia serikali waje watusaidie. Kwa sababu kwanza tutaenda wapi? Mtu aje anitoa kwa nyumba yangu. Nitaanzia wapi? Na sitaki kwenda kuiba.
Bwana, hii muhindi ametunyanyasa. Mimi nilikuwa security mahali pale. Wakati nilikuwa nimefanya kazi kwa security hiyo, akaanza kuleta masecurity ngine kutoka sijui wa area gani, hata sielewi ni wa nchi gani. Akaanza kutuambia kwamba fanyeni hivi, kazi hakuna. Bila hata wakati tumeagana naye kwamba kufika tarehe 17 ndio tutasimamisha nyinyi, tapatia haki yenu. Na sasa amesema kwamba ametulipa haki yetu na uongo, amedanganyana. Sasa ni mtu aina gani hiyo? Si afadhali aende arudi kwao India na atulipe haki yetu, kama anaondoka aende na atulipe haki yetu. Na sisi tubaki kwetu Laikipia. Na sisi sina ukabila katika Laikipia. Laikipia kwetu tunaoa na amani na kabila zote mahali hapa. Lakini yeye anaenda kutuletea watu sijui kutoka wapi. Lakini tutaki kuona yapi, kuona hapa aendage.
Masoja alitoka akaambia mwisho yenu ni tarehe 17. Jana ni 27. Timu imeletwa na maprado. Watu 12. Akaingia akavalishwa uniform mguu, viatu mpaka kichwa, ni kama analinda rais. Akaingia hapo. Wajamaa hawa wenye nafanga makambu wanakujanga na maprado kwao. Alikuja akatoka. Fenya wenye alikuwa asubuhi kutoka jioni, wenye jioni kukuja akaambia kazi imebadilika, muende. Na notice ilikuwa tarehe 17. Si wakaenda, hata hiyo karatasi yenye nasemekana awalisign ati ni contract, ati alimekubali. Unajua unaletewa karatasi na hujasoma unaambia sign hapo. Aliletewa na kasaini, hawajui kama ni contract ilisha wanafuta kazi, ni kuandika jina, kumaliza weka kidole. Unajua ni nini itaandikwa nyuma hapo? Hakuna kitu kama hiyo, ni kudanganya hao hawajui kusoma. Unasikia? Haya, kama aliona hawa ni wasee au hawajasoma, ni watoto ya form 4 ndio hatuna, lakini au hapa Sekera. Si tuko naye. Watoto wenye kama anataka masoja kama hao, anataka watu majenzi ndio hatuna. Si tuko naye. Na bwana analeta mpaka amekombolea nyumba Karionga. Analeta na gari anakombolea manyumba Karionga, anafanyisha kazi hapa, analeta mpaka hapa. Hata wahesabiki wako kama 60. Wafanyikazi na watu wa maofisi, kila kitu anafanya hapa. Sasa ilikuwa maliza masoja, alafu plan 2 arudi kwa shamba. Aidha atoe wenye wamesoma au hawajasoma. Unasikia? Kwa hivyo hakuna kitu anaendelea hapa. Solution ya hapa. Kitu kidogo inasanga kubwa. Mbuzi inasasa ng'ombe na imesaa leo. Kampuni ifungwe, hatufanyi kazi. Ashad must go, aende. Ashad aende. Hiyo ndio dawa. Aende kwao na aende na timu yake.
Hiyo hatufanyi, au kama sio hivyo kampuni ifunge. Tuko na makampuni mingi KSC hatujaifanya computer error kama hii. Hiyo ndio ni amani. Na trip ya pili ndio inarudia sasa, trip ya tatu venye tunaongea hapa. Ati mnasema tunarudi hapa one by one, hakuna mwenye atabaki hapa. Kwa hivyo mkurudisha tu asada hapa. Uje timu yake hakuna kazi. Timu yake yenye imeleta ndio atafanya na kuongeza wengine. Na kuna wenye naongojea kwa lori iletwe. Kwa hivyo wenye naletwa kwa lori ni to replace sisi. Kwa hivyo tunasema go home kama kampuni ifungwe.
Pia wakati unafuta mtu, unafuta mtu na sheria. Kuna ile notice ya miezi 3 unapatia mtu ajipange. Lakini sasa hakuna sheria ya notisi ya mwezi moja. Hata ukiangalia katika constitution hakuna kitu kama hiyo. Ile kitu ndaambia nyinyi, huyu mzee, huyu muhindi, ni lazima ile komiti walichaguliwa, tutakaa chini tujue kwamba ile shida ambayo iko itatuliwe na isi happen tena siku nyingine.